Habari na karibu mtazamaji wa Concept TV, ni kupe habari njema kutoka Akiba Bank ambao wamekuletea huduma ya Akiba Wakala hadi mtaani kwako. Watumie mawakala wa Akiba Bank kufanya miamala yako, utafurahia huduma zao. Lakini pia Mesa ambao ni wasambazaji wa bidhaa za kielektroniki wameshaingia hapa nchini Tanzania. Utapata TV, sabufa, vacuum cleaner, radio na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu. Wanasema Mesa beyond your imagination. Mimi ni Adam Hussein na hii ni Concept TV. Inaelezwa kuwa kufa kwa biashara nyingi kunatokana na sababu kuu ya ukosefu wa usimamizi mzuri wa biashara hizo. Mara nyingi wanaoingia kwenye biashara kwa mara ya kwanza huamini sana juu ya mitaji yao na kusahau elimu muhimu ya kuendeshea biashara hizo. Lakini wapo wanaoamini kuwa hata bila kuwa na elimu biashara zao zinaweza zikafanyika, wakichukulia mifano ya wafanyabiashara ambao hawana elimu wakiwafananisha na wale ambao wamesoma masuala mazima ya kibiashara. Kwa mujibu wa Dr. Haji Semboja, mtaalamu wa masuala ya kibiashara, anasema kwamba moja ya jambo la msingi kuliangalia katika biashara yako ni yale malengo makuu uliojiwekea. Hapa unapaswa kujiuliza maswali. Je, unataka kutumia huo mtaji kwa matumizi gani? Unataka kutumia mtaji ukuletee faida ya kuendesha maisha yako, au unataka kufanya biashara kwa kuwa huna kazi nyingine? Au ni kwa sababu wazazi wako walikurithisha biashara? Au ni kwa sababu marafiki zako wanafanya biashara na kwamba na wewe unataka kuwa kama wao? Bila shaka hakuna mfanyabiashara anayetaka kupata hasara, lakini kila mfanyabiashara hutaka faida. Jambo la msingi ni kufuatilia, kusimamia na kutekeleza malengo ya msingi ya hiyo biashara ili isije ikakuletea hasara. Dr. Semboja anaeleza mambo muhimu ya kufanya ukiona biashara yako inayumba.
Kufa basically una vitu vingi.
Naam.
Okay. Jambo la kwanza ni kwamba kwa nini una mtaji na mtaji ulikuwa unataka kuutumia kwa matumizi gani? Yaani ndio muhimu. Kwa nini una mtaji ulikuwa unataka kutumia kwa matumizi gani? Sasa wakati mwingine unakuta mtaji haufi kwa sababu ya kazi zile ambazo mtu anazofanyia. Inawezekana ni zinakufa kwa sababu mtu sasa anatumia pesa zile zile kwa vitu vingine ambavyo havikuwepo katika malengo ya matumizi ya mtaji. Hiyo ni sababu moja ya kwanza.
Naam.
Yaani sababu ya pili kubwa ni ambayo inaendana katika utekelezaji. Sasa kuna kanuni za kusema kwamba lazima katika utekelezaji uwe unahakikisha una discipline ya kuhakikisha kwamba kila kitu unachokitekeleza kiko kama ulivyokuwa umekipanga, na kwamba unapo katika utekelezaji kuna kufuatilia utekelezaji, kuna kusimamia utekelezaji na kuna kufanya tathmini ya utekelezaji. Sasa wakati wa kufuatilia ni kwamba na wakati wa kusimamia ni kwamba kila wakati unatakiwa uwe mtu makini kuhakikisha kwamba lile jambo unalolipanga ndio ni sahihi, na kwamba pakiwa pana mabadiliko yote nje ya kile kitu ulichokipanga, lazima uwe tayari kugundua mapema na kuweza kusahihisha kwamba tukio baya lisitokee. Okay? Sasa tunasema kwamba kuwa na uwezo wa kufuatilia ni muhimu zaidi. Sasa watu wengi wanasema kwamba, yani kwa Kiswahili kifupi ni kwamba lazima uwe na daftari. Waswahili wanasema daftari, ambapo wanasema mali bila daftari huisha bila habari, mali bila daftari huisha bila habari. Lakini kwa Waswahili ni maana yake hiyo, lakini kwa kiufundi maana yake ni uwezo wa kufuatilia, uwezo wa kusimamia na uwezo wa kutathmini mienendo yako ya kila wakati. Yaani ujue leo unafanya nini na kesho kitatokea nini, na kwamba ufanye nini ili zaidi uende katika sehemu zile zinazotakiwa. Cha mwisho ambacho ni cha muhimu ni kwamba katika jambo lote ambalo katika biashara watu ama shughuli za kiuchumi au hata shughuli za kimaisha, kuna vitu wanavyoviita risk, na hizi ni aina yote ya shughuli au matatizo ambayo ama hali fulani ambayo huwa ikijitokeza huwa ina tabia ya kuharibu utaratibu mzima wa mwenendo wa mtu. Sasa hizi riski mara nyingi sana ni vitu ambavyo katika biashara lazima huwe unavielewa, unaviproject, na kila wakati ujitambue jinsi gani vikitokea ujue unavimudu vipi, kwa sababu kuna vingine, kuna riski zingine unasema hizi unaweza ukazichukua kwa sababu gharama zake na faida zake, faida ni kubwa kuliko gharama utakapokuwa, hata kama unapatia na kukosea. Lakini kuna uwezekano kabisa kwamba sio watu wengi wanachukua hilo jambo kwa umakini zaidi, kwamba unajithibiti vipi kuhakikisha kwamba jambo baya likitokea bado utakaa katika msimamo. Sasa tatizo kubwa la biashara nyingi na hasa sisi za Kiafrika ni kwamba masuala ya kufanya insurance, kujiinsure kwenye activity zetu, huwa hilo linakuwa ni nje ya uwezo wetu wa kufikiri. Na sasa hili ndio moja ya kitu ambacho unapomuuliza mtu kwamba biashara yako ni fomu, yani ni sio tu kwamba amejiandikisha BRELA, sio tu kwamba ana benki account, sio tu kwamba yuko kwenye TRA, bali pia anaelewa vitu gani vyenye riski na kwamba na vile anaviwekea insurance kwamba katika jambo lote ambalo lilikuwa baya zaidi wakati wa utekelezaji, angalau hata kuwa na hali mbaya kama akiwa na insurance. Sasa biashara zetu na shughuli zetu za Afrika serikali, hilo ndio kosa kubwa ambalo tunalolifanya, kwamba tunapokaa, licha tu kwamba wakati mwingine tunakwepa kodi, kulipa kodi, tunafikia hata serikali yetu inatusaidia tusilipe kodi, lakini kumbe haitufundishi tabia nzuri ya kibiashara, kwa sababu ukiwa unajua kulipa kodi na ukijua unatakiwa kujiinsure, basi matatizo yatakapokutokea yanakuwa ni madogo sana kuliko ukiwa hujui kulipa kodi na hujui kujiinsure. Matatizo yakitokea, mtaji unaanguka pale pale, hauna.